Mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla haujaja wewe, nikambariki naye akabarikiwa.
Haleluya. Tuishie tena hapo. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa tunaangalia kwamba Esau anapofika mbele ya baba yake anamwambia baba, nibariki sasa, kwa sababu Isaka ashambariki Yakobo ambaye anafikiri labda ni mtoto wake Esau, kumbe ni mtoto wake Yakobo. Haleluya.
Amen.
Baba yake anapoambiwa baba nibariki, anasema wewe nani tena? Mbona nishakubariki? Wewe ni nani tena? Esau anaanza kuchanganyikiwa, huu mbaraka wangu nani kaunyang'anya? Nani kauchukua? Hata kwenye maisha yako pia kuna mibaraka ambaye Yesu Kristo anaachilia kwenye maisha yetu. Unashangaa uoni hiyo mibaraka. Jitathmini kwenye maisha yako. Je, ni mibaraka mingapi ambaye adui ananinyang'anya? Tunaangalia kwamba Esau alinyang'anywa mbaraka na Yakobo, kwa sababu wanasema mzaliwa wa kwanza lazima achukue mbaraka wa baba yake, lakini Esau hakufanikiwa kuchukua mbaraka. Kumbuka hapa kichwa cha somo kinasema nguvu ya kibali. Yakobo alipata kibali kwa baba yake, hata kwa Mungu pia, kwa sababu Yesu Kristo anatujua. Ule muujiza Yakobo aliweza kuchukua, tunaweza tukaendelea tena.
Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi na mimi nami, e baba yangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, haukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimefanya awe bwana wako na ndugu zake wote, nimempa kuwa watumishi wake kwa nafaka na mvinyo, nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki na mimi na mimi na mimi, e baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia.
Haleluya, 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 watu wa Bwana. Natumai tunavyoendelea kusoma ndivyo tunavyokadiri kuelewa. Tunaangalia kwamba Esau akaanza kumlilia baba yake, nibariki baba yangu, hata japokuwa kidogo, nibariki. Kumbuka muujiza ushachukuliwa na Yakobo. Akaanza kulia, baba nibariki, baba nibariki. Na Isaka akamwambia, mwanangu, mbona mbaraka nishatoa na kubariki nini tena? Hata kwenye maisha yetu tunaweza tukalia, kumbe tayari tushapokea muujiza yetu, tushapokea mibaraka yetu. Usipoilinda adui anaipokonya. Haleluya!
Amen.
Unashangaa huwezi kupona, unashangaa huwezi kuvuka, kwa sababu ulitamkiwa muujiza ukashindwa namna ya kuulinda, ulitamkiwa uponyaji ukashindwa namna ya kuweka ulinzi. Haleluya!
Amen.
Ndipo tutakapoanza kulia kama Esau akaanza kulia, baba wangu, hakuna hata uliobakia hata mmoja uweze kunibariki. Haleluya!
Amen.
Tuangalie kwanza hapo tunapoendelea.
Angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu umetoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguye. Na itakuwa utakaponyooka, utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia.
Tuishie hapo. Haleluya. Tunaangalia kwamba baba yake anamwambia kwamba atamtumikia ndugu yake Yakobo. Ni vigumu kweli kumtumikia ndugu yako, Na wakati.